Naam, mtazamaji wa Rich Media Bongo 9 pamoja na G24. Leo kwa mara nyingine tena tumeweza kuonana na Dr. Tazgenius, the king of medicine, mfalme wa dawa, Taita, wengine wanamuita Mbaazi. Dr., kwanza nianze kwa kukupa salamu, habari ya kwako?
Habari zangu nzuri, sijui wewe bwana mwandishi.
Kwangu mimi ni salama kabisa. Vipi, tunaanza na Genius Root au tunaanza na Genius Chimbo?
Mambo mengine private yatakiwa ongeleke huko bwana. Wewe hapa ni Genius Hood tarehe 13 mwezi wa 6 nitakusoma live, lakini pia unaruhusiwa kuja hata na familia. Una shida yoyote, una magonjwa yoyote, njoo nitakutibia bure, ila wanachama watakaa sehemu yao na nyie waalikwa au nyie wageni mtakaa sehemu yao. Usisahau hilo bwana, kuambia wanachama, kwa maana nimesema kila mtu anatakiwa. Kwa hiyo wanachama watakaa humu na wale wageni ambao watakuja kwa ajili hiyo watakaa pale. Kutakuwa na matayarisho mazuri na wanakaribishwa sana. Nikisema nimesema, karibuni sana. Tiba si umaskini, tiba ni utajiri, uaminifu ni utajiri. Tunaipeleka tiba kiinternational, kimataifa, na mpaka serikali itutambue kwamba waganga ni wasafi, waganga ni watanashati na wanaweza, na kama tunaweza tunaonyesha njia ili mradi wengine wapite. Asante.
Dokta, ni lipi lengo la Genius Hood?
Genius Hood ni chama au familia ya kuunganisha watu, kutatua matatizo, kushauriana, kupewa maono, kupewa future, kupewa nguvu, kuelekezwa, kupewa maarifa. Ina maana kwenye wengi kuna mengi, na maarifa hayatoki kwa mtu mmoja, na ndio maana mtu akiwa mmoja akiwa na mawazo, msongo wa mawazo, anaweza akajiua, ila mnapokuwa wengi mnapeana maarifa. Na bahati nzuri maarifa tulionayo ni maarifa pia ya power, yani kwa Kiswahili ni nguvu ambazo zinatokana kwenye mizimu, kwenye majini ambayo yapo. Tukisema mizimu majini, mtu anaweza akasema mshirikina, lakini hivi vitu vimeumbwa au vimewekwa na Mwenyezi Mungu, tuvitawale, tuviamurishe, lakini pia vitupe maarifa au maarifa yatupate sisi kuinuka hatua zingine. Ndio maana ya Genius Hood. Kuna mambo mengi siwezi kuyamaliza, ila ukikaribishwa utaelewa nini tunamaanisha.
Dokta, moja kati ya slogani zenu, kauli mbiu zenu ni kwamba hamuamini katika umaskini, lakini tuliweza kusikia baadhi ya watu wengine wanachama chao na wenyewe wanasema kwamba hawaamini katika umaskini. Moja kati ya vijana ambaye amejipambanua kwamba yeye ana fedha kidogo na ni tajiri kidogo, Chief Godlove, na yeye ana chama chake na anasema hivyo hivyo kama ambavyo unasema wewe ya kwamba amuamini katika umaskini. Sasa nilikuwa nauliza, hivi ni vyama ambavyo vinafanana, vinaubia au kila kitu kipo kivyake?
Kila mtu ana haki ya kukua na chama, kila mtu ana haki ya kuongea, ila tutarudi kwenye point. Katika wewe ukiwa ni memba wa wanachama, una wanachama wapo? Je, una mwanachama hata wawili watatu waliofanikiwa kupitia chama? Unajua kuwa na chama au kusema una chama sio shida, simu si yako. Kwa maana hata ukiiga, mimi nimeanza of course vyama.
Ina maana ameiga.
Sasa mimi chama katika kusanya watu, mimi si nimeanza kabla ya hao unaowaona kwenye mitandao, kabla hata ya Chief Godlove huyo. Mimi si ndio nimeanza jamani. Mimi Genius Hood ina mwaka sijui wangapi jamani. Muda tena sio Genius Hood tu, mimi na operate makundi manne, na huku wako 100, huku wako 80, huku wako 500 wametosha, wengine huku wako 300. Kwa hiyo mambo ya vyama mimi nimeanza, lakini si huwa siyatukuzi sana kuyapromo, kwa sababu mwisho wa chama ni siri, na kuna wengine hawataki hata kujulikana wapo katika section hiyo, lakini kwa sababu mambo yanaenda na wanapata maarifa, wanapata majibu, mimi ninabaki kuwa kileleni.
Dokta, umezungumza vizuri kabisa. Umezungumzia kuhusu nguvu na siri. Na moja kati ya kauli mbiu nyingine ni kwamba elimu ya siri. Kidogo kwa uchache muelezee mtazamaji wako wa Bongo 9 Rich Media pamoja na G24. Tunafahamu ya kwamba kwenye kikao hicho utaenda kuelezea kila kitu, lakini kwa uchache kidogo waelezee watazamaji wako.
Siri ni vitu ambavyo vina siri. Siri ni vitu ambavyo vina siri, kwa maana kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo unatakiwa ulipie kuyajua kwa sababu wewe hujui, na mtu anayekuelekeza ana kipawa cha kujua.
Lakini pia siri hii inaweza ikakutoa hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo mambo ya siri hakuna kitu rahisi, mambo ya siri hakuna kitu chepesi. Kwa hiyo siri kama ukiitumia na kuifata, siri inaweza ikakutoa kwenye umaskini kukupeleka kwenye mafanikio au hatua nyingine, na ndio maana ikaitwa siri. Na ndio maana unasema siri, ninabaki kuzunguka siri, hata hii siri siwezi kukupa kama siri.
Kidogo tu, kidogo tu.
Huwezi ukapewa siri wakati hii ni siri, bali tutabaki kuongea kusema siri itaambatana na siri utapotaka kujua siri za ndani ya siri.
Dokta, kama mimi nahitaji kuifahamu hiyo siri, natakiwa kufanya nini?
Kama unahitaji siri na kupata maarifa, unatakiwa uwe mwanachama ambaye utatoa 500,000 haipungui hata 100. Lakini chama changu simuingizi kila mtu. Unaweza ukawa na hela lakini nikakukataa, na nishawakataa watu wengi of course, kwa sababu chama hichi kinahitaji watu wenye uhitaji, wenye akili timamu na wanakujua kwamba kwenye grupu wamekuja kutafuta kitu fulani, sio kutafuta umbea, kutafuta magrupu ya kuchati. Ni vitu ambavyo vina masomo na nyenzo na uwezo wa kukuvusha. Kwa kama umekuja kuvushwa, sitegemei uje utoe hela yako upoteze muda wako tu. Hapana, jua nini umekifata. Na mimi bahati nzuri, acha nijisifu, nina wanachama wangu kama watatu wanne sasa hivi wako vizuri sana tena, lakini ni wasiri, wako vizuri sana sana, ninawajua. Achana na hao wanaosema. Unajua hizi shuhuda sio kila mtu anaweza kutoa shuhuda. Mwingine shuhuda yake ni siri, hataki ajue alipatia wapi njia. Mimi sikatai, ninapongeza, ila ninafurahi kuona wenzangu, vijana wangu, chimbuko langu wanafanikiwa.
Dokta, umeweza kuzungumza vizuri kabisa. Sasa kuna mtazamaji ambaye ndio mara ya kwanza anaweza kukuona, anatakiwa kufanya nini ili aweze kufika kwenye hicho kikao, ama kuna vigezo gani mtu ambavyo anatakiwa kuvikizi, ukiachana na dau la fedha ya 500,000 ulioweza kutaja, ni vitu gani vingine ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo? Je, kuna udini ama kuna ukabila, kuna umri fulani mnawataka, au kuna vigezo gani ambavyo mnavizingatia?
Kitu cha kwanza bwana, lazima ujue hichi chama kama hichi kikao, kila mtu atakaribishwa. Tofauti itakuja tu, watakula, watalala, lakini sisi wenye chama chetu, yani wale wanachama, tutakaa humu. Wale wengine kuna viti viko nje, kwa sababu wengine nimeshatoa ofa waje wanaokuwa na maradhi, wanaoumwa, wanaotaka kuuliza maswali, wanaotaka kutazamwa. Kwa hiyo hiyo fursa kwa wanachama tu haitoshi, nimekuja hadi muunganiko kwa wengine. Kwa hiyo mimi sina roho mbaya, ila tu ukitaka kusajiliwa kuwa mwanachama siku hiyo pia fomu zipo na cheti utatengenezewa, ila nimetaka na wengine wapate faida, si wanachama tu, japo zile faida zinatofautiana.
Umeweza kuzungumza vizuri kabisa. Cha mwisho mwambie mtazamaji wetu ni wapi ambapo tukio hilo litafanyika, ni tarehe ngapi na ni muda ni saa ngapi?
Tukio linafanyika Pugu kwa Rais, ambako ni kwangu hapa kwenye tempo, maana nisiseme nyumba, ni mansion. Maana nikisema nyumba nitamkufuru Mwenyezi Mungu. Mimi naishi kwenye mansion. Si unanielewa bwana Ukijisifu alafu vitu vipo sio zambi.
Kuelewa vizuri kabisa.
Zambi kujisifu una. Niko kwenye mansion ambako tutagawanya watu na wote watapata haki zao. Sisi ni familia na sisi ni ndugu. Kwa hiyo utaratibu ni mzuri sana. Mimi nawakaribisha. Mimi niko Pugu kwa Rais, njia ya kwenda kwa Rais. Unakofika kwa Rais au Kigogo Fresh ya Chanika, ulizia kwa Dr. Taz Genius. Mimi napatikana, namba yangu ni 0670 19 19 19.
Mavazi, vipi kuhusu mavazi?
Mavazi yanatakiwa yawe meusi, yani juu mpaka chini ni meusi, lakini hata ukipiga kasuti sio mbaya, lakini kama una uwezo ukapiga kashati kako keusi, jinsi nyeusi au ya kitambaa nyeusi, utakuwa umejiunga na sisi. Hivyo ndio vigezo ambavyo vitakufanya uingie au usiingie. Ni vitu vidogo lakini vinazingatiwa.
Kwa nini mnazingatia nguo nyeusi kwenye Genius Hood?
Hapana, mavazi huwa ni rasmi kutambulika. Hata shuleni wanafunzi wangekuwa wanavaa nguo kila mtu na ya kwake, tungetambua huyu ni mwanafunzi au ni mwenzetu. Kwa hiyo kila kitu kina mifumo na principle zake. Kwa hiyo kila kitu kina utaratibu, na huu utaratibu nimeuweka mimi, ninaona ni utaratibu mzuri, au kiuki wala au mzuru mtu.
Umeweza kuzungumza vizuri kuhusiana na Genius Hood. Kwa uchache kidogo tuambie kuhusiana na Genius Chimbo. Tumeweza kuona Instagram umetuonesha Dokta.
Sasa hayo mambo mengine tuyaache kwa sababu si maswala ya muhimu au maswala. Unajua katika maisha kuna vitu vya uganga, afu kuna maisha yako, kuna mambo yako mengine inabidi tuyabakize, wasiyajue mambo yote yanakuwa hayana msingi.
Dokta, goli lile goli linatisha kweli kweli.
Sasa labda sio langu, unajuaje?
Labda sio lako. Una walakini hapa.
Yani mwandishi tuishie hapo.
Okay. Dokta ameweza kuzungumza vizuri kabisa kuhusiana